Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa wana mizani, kama tulivyokwisha waelezeni katika vipindi vilivyopita, takriban sasa miezi 2 imepita toka pale Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ilipotoa ahadi ya kuwa italipiza kisasi kwa mashambulio ya Israel yaliyofanyika mara kadhaa katika ardhi ya Iran na kule Lubnan na bila kusahau Gaza. Sasa jana kumetokea mashambulio ambayo Iran imefanya na vile vile kuna mashambulio yamefanywa na Hizbullah wa Lubnan, na hii leo asubuhi pia kuna mashambulio mengine yamefanyika. Kwa hiyo hizi ndio taarifa ambazo tulizonazo hii leo. Hatimaye Jamhuri ya Kiislamu ya Iran imepiga Israel kwa mkururo wa makombora kadhaa ya ballistic na hivyo kukoleza moto katika mzozo wa mwaka mzima uliopita baina ya Israel na makundi ya mukawama ya Hizbullah wa Lebanon, Ansarullah wa Yemen, Hamas wa Gaza, Jihadul Islam ya Gaza na makundi mengine yaliyoko Iraq na Syria, makundi ambayo yanaungwa mkono na Iran. Miale ya mwanga wa makombora ulionekana katika anga ya Jerusalem na miji mingine ya Israeli inayokaliwa kimabavu na Israeli katika miongo kadhaa hadi hivi sasa. Kwa mujibu wa msemaji wa jeshi la Israel Daniel Hagari, amedai eti shambulio la makombora la kiasi ya makombora 180 lililofanywa na Irani mnamo siku ya Jumanne Oktoba mosi lilinuia kuwaua maelfu ya Waisraeli na halikuwa la kawaida na wala halikutarajiwa. Jeshi la Israeli pia limelaani shambulio hilo likiliita kwa ongezeko baya na la hatari la machafuko. Hagari amesema Iran na washirika wake wanataka kuiangamiza Israeli na kutakuwa na matokeo na hatua za kujibu shambulio hilo. Rais wa Marekani Joe Biden amesema Marekani inaiunga mkono kikamilifu Israel kufuatilia shambulio hilo la makombora ya masafa marefu na amelielezea shambulio hilo kuwa limeshindwa na lisilo na tija yoyote. Akizungumza na waandishi habari katika ikulu ya mjini Washington ya White House, Biden amesema Marekani inajadiliana na Israeli itakavyojibu shambulio la Iran na kwamba athari kwa serikali mjini Tehran litaonekana. Biden amesema atazungumza na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Wakati huo huo, Urusi imeziponda sera mbovu za Marekani kuelekea Mashariki ya Kati na kwamba nchi hiyo imeshindwa kabisa kutatua mgogoro wa Mashariki ya Kati. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Kigeni wa Urusi Maria Zakharova amesema katika taarifa yake kwenye mtandao wa Telegram kwamba utawala wa Rais Biden umefeli Mashariki ya Kati na kinachoendelea hivi sasa ni tamthilia inayoendeshwa na Marekani ya umwagaji damu inayoendelea kushika kasi. Ameongeza kauli yake akisema kuwa kauli zisizoeleweka za ikulu ya Marekani zinaonyesha Marekani iko katika hali ya kutokuwa na msaada kabisa katika kuitafutia ufumbuzi migogoro ya Mashariki ya Kati. Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Iran imelitaka Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lichukue hatua za maana kuepusha vitisho dhidi ya amani na usalama wa Mashariki ya Kati. Baraza la Usalama litafanya kikao cha dharura hii leo Jumatano Oktoba 2 kujadili ongezeko la machafuko Mashariki ya Kati. Msemaji wa ofisi ya ubalozi wa Uswisi katika Umoja wa Mataifa, nchi ambayo inashikilia urais wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, amesema Uswisi imepanga mkutano huo ufanyike saa 4 asubuhi kwa mujibu wa saa za New York huko nchini Marekani. Raia wa taifa la Israel, nchi iliyoundwa na Uingereza na Marekani kwa maslahi yao katika eneo la Asia Magharibi, waliamriwa kujificha kando ya barabara mjini Tel Aviv, na walio karibu na makazi yao waliamriwa kuingia katika mahandaki kujificha katika muda usiozidi dakika 1 baada ya ving'ora kuanza kupiga kelele kama ishara ya kufuatia shambulio la Iran. Picha zilizosambazwa mitandaoni zinawaonyesha watu wenye hofu wakijificha kando ya barabara mjini Tel Aviv baada ya king'ora kulia kufuatia shambulizi la Iran. Umoja wa Ulaya umetoa wito wa mapigano yasitishwe mara moja Mashariki ya Kati. Mkuu wa sera za kigeni wa umoja huo Joseph Borrell ametumia maneno makali kulikosoa shambulio la Iran dhidi ya Israel, akitahadharisha katika ukurasa wake kwenye mtandao wa kijamii wa X kuhusu mzunguko wa mashambulio ya hatari yanayopitiliza mipaka, akiongeza kuwa Umoja wa Ulaya umejitolea kikamilifu na kwa dhati kuepusha vita vya kikanda. Wakati hayo yakiarifiwa, Lebanon imelifunga anga lake Baada ya kulifungua mapema siku ya Jumanne Oktoba 1 kufuatia shambulizi la Irani nchini Israel. Waziri wa usafirishaji wa Lebanon Ali Hamia amesema baada ya kufuatilia na kutokana na pendekezo la watu wanaojali katika mamlaka ya usafiri wa anga, wanatangaza kufunguliwa tena anga, kwa hivyo kuendelea tena safari za anga. Awali Hamia alisema anga limefungwa kwa muda wa masaa 2 na kwamba wangefanya tathmini baadaye. Iran imesema mashambulizi hayo makubwa dhidi ya Israel ni kujibu kuuliwa kwa viongozi wa wanamgambo wanaoungwa mkono na serikali mjini Tehran, akiwemo kiongozi mkuu wa kundi la Hizbullah nchini Lebanon, Hassan Nasrullah. Hii ni shambulizi la pili la moja kwa moja la Iran dhidi ya Israel baada ya jingine la makombora na drone mnamo mwezi Aprili kujibu hujuma za kutokea angani za Israel katika ubalozi wa Iran mjini Damascus nchini Syria. Wakati huo huo, jeshi la Israeli limesema wanajeshi wake wako kwenye mapambano makali nchini Lebanon baada ya kuanzisha kile kilichodai kuwa ni operation maalum ya ardhini siku ya Jumanne Oktoba 1. Lakini hata hivyo, muda mchache baadaye Hizbullah ilitoa taarifa kukanusha makabiliano ya aina yoyote ile ya ana kwa ana baina yake na jeshi vamizi la Israel. Wanajeshi wa Hizbullah walionekana wakiwa katika hali ya tahadhari na utayari wa kukabiliana na jeshi la Israel endapo jeshi hilo lingetekeleza azma yake ya kuingia nchini Lebanon. Kwa upande mwingine, jeshi la anga la Israel lingali bado likishambulia kiholela maeneo mbalimbali ya mji mkuu Beirut baada ya wiki moja ya mashambulizi yake ya anga yaliyoua mamia ya watu wasiokuwa na hatia nchini Lebanon. Operesheni hiyo ya ardhini ya Israel imekuja wakati ambapo nchi hiyo imekuwa ikifanya mashambulizi dhidi ya maeneo ya kusini mwa mji mkuu wa Lebanon Beirut, mji mkuu wa Syria Damascus na ukanda wa Gaza, licha ya miito ya kimataifa ya kuitaka ijizuie kutanua mgogoro wa kikanda. Waziri wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant ameonya kwamba vita hivyo vitaendelea hata baada ya kuuliwa kwa kiongozi wa kundi la Hizbullah Sayyid Hassan Nasrullah. Wakati huo huo, imetoa taarifa kwamba mlipuko mkubwa ulisikika siku ya Jumanne Oktoba 1 katika mji mkuu wa Israel Tel Aviv, huku ving'ora vya kutoa tahadhari ya mashambulio ya anga vikizimika. Hizbullah imesema ilifanya mashambulizi hayo kuyalenga makao makuu ya shirika la ujasusi la Israel Mossad kwenye mashambulizi hayo. Wakati huo huo, leo Jumatano Oktoba 2, 2024, Iran imetoa taarifa yake kwa walimwengu ikieleza sababu za kuisukuma kufanya shambulio hilo. Sayyid Abbas Araghchi, waziri wa mashauri ya kigeni wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, amelitaja shambulio kali la makombora ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran dhidi ya utawala katili wa Israeli kuwa limeendana na haki halali ya kujilinda chini ya kifungu cha 51 cha mkataba wa Umoja wa Mataifa. Kwa mujibu wa shirika la habari la IRNA, Araghchi amesema hayo katika mazungumzo aliyoyafanya kwa njia ya simu na mawaziri wa mambo ya kigeni wa Uingereza, Ujerumani na Ufaransa, akiashiria namna Iran ilivyoonyesha stahamala kwa zaidi ya miezi 2 kufuatia jinai za mara kwa mara zilizofanywa na utawala wa Kizayuni mjini Tehran na katika ukanda wa Gaza na Lebanon, na akasema Jamhuri ya Kiislamu ya Iran imelenga vituo vya kijeshi na usalama vya utawala wa Kizayuni. Taarifa ya Iran inapingana kikamilifu na ile iliyotolewa na msemaji wa jeshi la Israel Daniel Hagari aliyedai kuwa eti mashambulio makali ya Iran yalilenga kuua maelfu ya Wazayuni walioweka makazi yao haramu katika ardhi halali ya Palestina kwa kutumia mabavu. Sayyid Abbas Araghchi, waziri wa mashauri ya kigeni wa Iran, ametumia haki halali. Amesema Iran imetumia haki halali ya kujilinda. Mwanadiplomasia huyo mkuu wa Iran amesema kuwa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran haitaki kushadidisha mivutano ya vita hata kama haina hofu ya vita, na akasisitiza kwamba iwapo utawala wa Kizayuni utajaribu kuchukua hatua ya kulipiza kisasi, jibu la Irani litakuwa kali zaidi. Kwa mara nyingine tena, Araghchi ametoa wito kwa nchi zote kufanya juhudi za kusimamisha vita, kuzuia mashambulio ya utawala wa Kizayuni, kuepusha kushadidi zaidi mivutano katika eneo hususan Lebanon na katika ukanda wa Gaza. Kuhusiana na suala hilo, waziri wa mambo ya nje wa Iran Sayyid Araghchi ameandika kwenye mtandao wa kijamii wa X kwamba Tehran imechukua hatua hiyo baada ya takriban miezi 2 ya kujizuia kulipiza kisasi na ili kutoa fursa ya uwezekano wa kusitishwa mapigano huko ukanda wa Gaza. Jeshi la Mapinduzi ya Kiislamu ya Iran IRGC, jana Jumanne usiku Oktoba 1 lilitoa taarifa ya kutangaza kuwa katika kutoa jibu kwa hatua ya kuwaua shahidi Mujahid Ismail Hania, Said Hassan Nasrullah na Abbas Nilforusha, mkuu wa operation za IRGC imezilenga ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu na kuwekwa utawala haramu wa Israel katika ardhi za Falastini. Kwa mujibu wa tangazo la jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu, asilimia 90 ya makombora hayo yalifanikiwa kulenga shabaha zilizokusudiwa katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu. Wakati huo huo, wana mapambano wa mukawama wa Kiislamu wa Lebanon wamefanya mashambulizi mengine makali kwa kulitwanga kwa makombora eneo walipokuwa wamekusanyika wanajeshi wa utawala wa Kizayuni katika maeneo ya kaskazini mwa ardhi ya Falastini zinazokaliwa kwa mabavu ambazo zimepachikwa jina bandia la Israeli. Kwa mujibu wa shirika la habari la IRNA, wanamukawama wa Kiislamu wa Lebanon wametangaza katika taarifa yao kwamba katika kuliunga mkono taifa la Palestina na kujihami Lebanoni na wananchi wake, wana mapambano wa Hizbullah wamelipiga kwa makombora eneo walipokuwa wamekusanyika wanajeshi wa adui mzayuni katika kambi ya Al-Mutla huko kaskazini mwa Palestina inayokaliwa kwa mabavu na Mazayuni. Shambulio hilo nalo lilifanyika jana siku ya Jumanne Oktoba 1. Wakati huo huo, baadhi ya vyanzo vya habari vimeripoti kuwa watu wanane wameuawa shahidi katika shambulio la anga la utawala wa Kizayuni kwenye kituo cha misaada cha Mashghira katika jimbo la Al-Biqa nchini Lebanon. Ndege za kivita za utawala wa Kizayuni pia zimeshambulia kwa mabomu eneo la Al-Daudiya kusini wa Lebanon na kuua shahidi watu 10 na kujeruhi wengine watano katika eneo hilo. Siku ya Jumatatu tarehe 23 Septemba 2024, jeshi la utawala wa Kizayuni lilianzisha mashambulizi makubwa katika maeneo mbalimbali ya kusini mwa Lebanon, mashambulizi ambayo yanaendelea hadi hivi sasa. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Lebanon, zaidi ya watu 800 wameshauliwa shahidi na takriban 3,000 wamejeruhiwa na kutokana na mashambulizi makubwa ya jeshi la utawala dhalimu wa Israel huko Lebanon. Kwa mujibu wa taarifa zilizotufikia mchana huu zinasema, kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei leo amekutana na kundi la wataalamu mjini Tehran. Katika mkutano huo, kiongozi huyo mwenye mamlaka ya juu nchini Iran aliilaumu Marekani na baadhi ya nchi za Ulaya ambazo zinadai kuleta amani na utulivu Mashariki ya Kati kwa kuchochea mivutano ya kikanda na vita katika eneo hilo. Alisema lazima watokomee kutoka eneo hili na nchi za Mashariki ya Kati ziweze kuishi kwa amani. Alisema kuwa anaomboleza kifo cha kiongozi wa Hizbullah Hassan Nasrullah, lakini hakuahirisha mkutano wake na wataalamu kwa sababu ya maombolezo ya Iran ni ngumu ya kuhuisha na kuendesha. Agizo la kurusha makombora huko Israel siku ya Jumanne Oktoba 1 lilitolewa na kiongozi huyo mkuu wa nchi hiyo. Taarifa iliyosambazwa kwa vyombo vya habari majira ya saa 6 za mchana kwa saa za Afrika Mashariki zimesema ving'ora vya tahadhari kuhusu mashambulizi ya roketi vimesikika kaskazini mwa Israel asubuhi ya leo Jumatano Oktoba 2. Vikosi vya ulinzi vya Israel vilitoa tahadhari kwa jamii zinazozunguka mji wa Haifa na magharibi mwa Galilaya karibu na mpaka wa Israel na Lebanon. Hizbullah imefanya mashambulizi leo tena kwa kutumia kiasi cha roketi 100 zimerushwa kaskazini mwa Israel kufikia sasa hivi, vyombo vya habari vya Israel vinaripoti vikinukuu jeshi la ulinzi la Israel IDF. Awali jeshi la ulinzi la Israeli limetoa tahadhari mpya kwa watu wanaoishi katika vijiji karibu vijiji 25 vya kusini mwa Lebanoni wahame kutoka maeneo hayo haraka iwezekanavyo. Tahadhari hii inafuatia shambulio jingine lililofanyika jana Jumanne Oktoba 1 kwa idadi sawa na maeneo takriban vijiji vitano vinavyojumuishwa katika ujumbe wa hivi punde pia vilijumuishwa kwenye tahadhari iliyotolewa siku ya Jumanne. Tahadhari hiyo kutoka kwa msemaji wa Kiarabu wa IDF Avichai Adraee liliwekwa kwenye mtandao wa kijamii na linakuja baada ya ripoti ya mapigano kusini mwa Lebanon. Akiwahutubia wakazi wa Lebanon baada ya kuwashambulia na kuwaua, Adraee amesema jeshi la Israel halina nia ya kuwadhuru na wanapaswa kuhama mara moja hadi kaskazini mwa mto Awali, yapata kilomita 50 kutoka mpaka wa Israel.
Kuokoa maisha yao. Moshi ukifuka katika maeneo ya kusini mwa Beiruti unaonekana kama ilivyotokea katika shambulio lililofanyika hii leo Jumatano asubuhi Oktoba 2, 2024. Haya ndio yaliyopita na yaliyotokea katika muda wa masaa 24 yaliyopita, ambapo imetokea kwamba Iran imetekeleza ahadi ya kurudisha mashambulio kwa Israel, na mara kwa mara Iran imekuwa ikitangaza kuwa ilikuwa ikisubiri na kuahirisha kujibu mashambulio yake kwa Israel kutokana na kutoa muda wa kutosha kuona kama yangeweza kufikiwa mapatano ya kusimamisha vita katika ukanda wa Gaza. Na endapo kama mazungumzo ya kutafuta amani ya Gaza yangepatikana, Iran ilikuwa haina nia ya kutaka kuishambulia Israel au kulipiza kisasi. Lakini hivi sasa ni dhahiri kuwa sasa mapigano yatakuwa ni makubwa sana, na unaweza ukachukulia kwamba sasa ndio vita vinaanza, kwa sababu Israel haitokaa kimya, bali itajibu hayo majibu kama wanavyosema Rais Biden wa Marekani. Lakini vile vile Irani na washirika wake watashirikiana kushambulia Israel kama ilivyo, na hapo basi itakuwa ni vita vya kudumu. Diplomasia inahitajika zaidi kwa ajili ya kutafuta nafuu ya kusimamisha vita na kuepusha umwagaji damu ambao umeendelea hasa kwa watu wasiokuwa na hatia. Kwa upande wetu ni muhimu sana kabisa kuendelea kufanya dua kila siku, katika kila swala, katika kila wakati, wanaosimama usiku kusoma Suratul Fil mara 3, mara 7 au mara 10 kwa kila siku kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu azivunje nguvu za Mazayuni ambao wanatumia nguvu walizonazo kuwadhuru na kuwaua wananchi wa Falastini na wa Lebanon pasipokuwa na hatia yoyote. Wanawaua wa Falastini kwa nia ya kutaka kuwadhulumu ardhi zao, na jambo hilo haliwezi kukubalika kwa namna yoyote ile. Kwa hivyo basi ni muhimu kwetu kumwomba Mwenyezi Mungu avunje nguvu wanazozipata na wanazozitumia vibaya katika kuwaua watu wasiokuwa na hatia na katika kuendesha vitendo vya dhulma na vya kinyama ambavyo dunia haijapata kushuhudia watu wenye mioyo migumu na watu wenye mioyo ya kinyama kama walionayo Maisraeli. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.
Allah.